Karibu tena. Tumekuwa kimya kwa kipindi kidogo, lakini tumeanza na hii. Ni jinsi gani unaweza kuongeza followers wa TikTok. Hii ndio tunaanza nayo na tutaanza kutembea mwendo ule ule. Kama ilivyo kawaida, TikTok ni mtandao wa kijamii kama ilivyo mitandao mingine. Hivyo kuna real followers na fake followers. Real followers kama ilivyo kwenye Facebook, kama ilivyo kwenye Instagram, mitandao yote ya kijamii, na fake followers kama ilivyo mitandao yote ya kijamii ambavyo tumeshazungumzia. Tukikumbushana tu kwamba fake followers huwa inakuwa ni rahisi kuwapata, yaani wanajaa haraka sana, unawapata kiuharaka sana. Pia wanakuwa wengi kadri unavyohitaji, yaani unaweka kiasi unachokihitaji wewe. Pia tatizo lake moja ni kwamba hawawi active kwenye kuview, kwenye kulike, kwenye kucomment, hawawi active kwa sababu yawezekana ni bot. Kama sio bot basi yawezekana ni watu ila hawako kwa ajili ya vitu vyako unavyoviweka. Fake followers unaweza kupatikana kwenye website za kuboost followers kama ambavyo tumekuwa tukiona kwenye Instagram au kwenye application za kuboost followers kama ilivyo kwenye Instagram na Facebook na mitandao yote ambayo tunaifahamu. Inaweza kuwa ni njia ya follow to follow, yawezekana ni njia ya mabot, kuna kubuy pia. Hii nimeweka rangi ya kijani kwa sababu fake followers unaweza kununua, lakini ukiachana na njia ya kuchukua kwenye website fulani ambazo zinatoa boti au website fulani za follow to follow au application fulani ya follow to follow au hivyo inaweka boti, njia ya kununua ndio njia bora sana kutokana na experience na research zangu nilizozifanya. Ukinunua followers huwa hawashuki wala haina madhara yoyote. Lakini ukipachika za kutoka kwenye application za ovyo ovyo, website za ovyo ovyo, kuna uwezekano wa akaunti kufungwa, wengi tumeshuhudia. Hivyo njia rahisi ni kununua. Tunaendelea na real followers, na lengo kubwa la video ni kukuelekeza jinsi gani unaweza kupata real TikTok followers ukiachana na fake followers ambao tumeshatolea introduction hapo nyuma. Na tutumie muda huu kuwaruhusu ambao ni mara ya kwanza kutazama video zetu waguse hiyo button hapo chini, na msaada mkubwa itawafanya waendelee kupata video zetu na watakuwa member wa Vinei TV kupata mavideo ya ujanja kila siku kama haya hapa. Ukigusa kengele itakufanya uwe mtu wa kwanza kila siku kupewa taarifa. Then acha tuendelee ni jinsi gani unaweza kupata real followers. Real followers ni tofauti na fake followers. Real followers ni watu ambao wamesubscribe kwa lengo husika na wataview na watalike na watacomment. Ni jinsi gani unaweza kuwapata? Tukianza na kitu cha kwanza ambacho ni kidogo lakini ni muhimu sana kukizingatia. TikTok ni mtandao wa kijamii unaohusisha video kama YouTube. Hivyo kitu muhimu ni kumkumbusha mtu kukufollow, kwa sababu anaweza kama ametazama, amependa video na amefocus kiasi kwamba hakumbuki kwamba anatakiwa kufollow muda huu. Basi katikati ya video au mwishoni mkumbushe kwamba unatakiwa kunifollow ili upate video zangu na kesho au na baadaye, au ziwe uzione za aina hii, sio zangu tu bali utaona za aina hii nyingi sana. Ni follow kwa kugusa kabatani yako kajumlisha. TikTok wamerahisisha sana. Akigusa kale kabatani kanapotea, mwelekeze yote kwamba utagusa yako kajumlisha katapotea. Kikishapotea unakuwa ni follow na unakuwa unapata video kama hizi, sio zangu tu. Au unaweza kaandika chini pale kwenye maelezo. Wengi wanaandika vitu ambavyo havina maana, lakini unaweza ukatumia sehemu ile kumwambia mtu kwamba akufollow ili atambue kwamba okay, nikimfollow huyu mtu nitaendelea kupata vitu kama hivi. Lakini sio kila mbinu itafanya kazi kwa kila mtu. Najua kuna watu huwa wanafanya TikTok kwa ajili ya kujifurahisha. Kwa wale wanaojifurahisha waendelee kujifurahisha, lakini mbinu zote zinazotolewa kwao wanaweza kaona ni takataka. Lakini nazungumza na wale ambao wanahitaji wakuze akaunti zao kwa ajili ya biashara, aidha kwa ajili ya akaunti zao ziwe kubwa kwa lengo fulani, aidha wazikuze ili TikTok watapoanza masuala ya malipo kama YouTube wawe tayari na akaunti kubwa. Sio kila mtu. Mbinu ya pili ni kumwandikia mtu juu pale unapoandikaga maneno siku zote, kama huwa unaandika. Hii haifanyi kazi kwa watu wote, ni kwa wale ambao wanaandikaga maneno pale juu. Andika neno tazama mpaka mwisho. Hii imekuwa popular sana kwa nchi zingine, huwa wanaandika watch till the end. Wengi wetu huwa tunatazama zile video tukisubiri huko mwishoni kuna kitu gani kilichosemwa. Na usichokifahamu ni kwamba TikTok ukitazama video, kwa sababu TikTok kuna video nyingi sana, ukislide utakapokwama uitazame hiyo video, hiyo video itakuwa suggested kwa watu wengine wengi, kwa sababu inaonekana ni nzuri na wanachotaka mtu aendelee kutazama kwenye TikTok. Kwa hiyo utakapomfanya mtu aendelee kutazama video yako mpaka mwisho au airudie rudie, itafanya video yako kupelekwa juu, na hii ndiyo inatokea kwa watu wengi. Anashangaa kwa nini video zangu zinashushwa, mimi nina video nyingi lakini akaunti yangu sio kubwa kama ya fulani.
Ni kwa sababu yule fulani video zake watu wanazikodolea sana macho, wanazitazama, aidha wanazirudia rudia. Inafanya TikTok waone hizi ni video nzuri ambazo zitafanya wateja wakae kwenye akaunti yetu. Hivyo TikTok watafanya kuipush. Ukitaka TikTok wa kupush, mfanye mtu atazame video yako hadi mwisho au airudie rudie. Na utafanya hivyo kwa kanjia kamoja kadogo sana kama hako, andika juu pale, tazama mpaka mwisho. Wengine wenye content za kuchekesha huwa anakusindikiza na sauti za kucheka kabla ya tukio lijatokea, ili tu mtu afocus mpaka mwisho aone ni kitu gani kitatokea, aidha kitanishangaza, aidha kitanifurahisha, na ndicho hicho nakitaka kwenye TikTok. Kitu kingine ambacho unatakiwa ukifahamu ni kwamba TikTok, watu wengi wamekuwa wakizungumza, wanasema TikTok ina mtindo wa kupush video mpya tu. Ni kweli ni kwamba ukiupload leo video kwenye TikTok inaweza ikapata viewers 500,000 kwa siku moja au siku mbili, kutokana na ilivyopushiwa hiyo content au kutokana na followers wako walivyo wengi. Unaweza ukapata viewers 800,000 kwa siku moja, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, speed ya kupata viewers inapungua kwenye ile video ambayo umeupload siku za nyuma, lakini speed inakuwa kubwa pia kwenye video mpya. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba TikTok inahitaji watu kustay on platform kama YouTube inavyohitaji. Inahitaji watu waendelee kukaa kwenye TikTok. Kwa hiyo itakuletea content mpya zinazouploadiwa kila siku na zenye kufurahisha ili kukuotea, imradi zikuotee kwamba utakipenda kipi, na unavyozidi kuzipenda ndivyo unavyozidi kustay on platform. Wewe kama content publisher sasa inatakiwa uweke kitu ambacho kinasaidia hicho kufanyika. Weka video ambayo mtu atatazama hadi mwisho, la kwanza. La pili, weka video mpya. Nikisema mpya simaanishi tu upload video mpya kila siku, bali TikTok ina tabia nyingine kwamba unapo upload video ambayo imevuma sana kwenye TikTok, unaiupload na wewe unaonekana huna jipya. Kwa hiyo TikTok haiwezi kukupush. Weka video mpya, content yako mwenyewe. Either ni challenge mpya umeiwahi, either ni design, yani ni kitu kipya umekibuni, kivideo umekiupload. Lakini sio unakichukua cha mtu na unakiweka ambacho kimeuploadiwa sana TikTok, unaonekana huna jipya. Hivyo huchangii chochote kwenye kuvumisha, kumfanya mtu aendelee kukaa kwenye TikTok. Ukifanya hivyo vitu vitatu itakusaidia kinamna fulani kuongeza followers. Lakini najua kuna wengine ambao wanaweza kawa wanatazama video lakini wanasubiri niwape mbinu ya kupata followers fake. Ukitaka kupata followers fake ni simple sana. Ukitaka kupata followers fake, kuna application ya kuongeza followers yapo Play Store mengi ya follow to follow. Unafollow watu ili na wewe wakufollow. Iko hivyo. Zipo boti, ma website mengi yanatembeza boti za kufollow, lakini kuna kununua. Ukiuliza wananunua wapi, kuna watu huwa wanauza wengi sana. Wengine mnakutana nao lakini nadhani hamuamini mkizani hawezi ukanunua followers wa TikTok. Unanunua TikTok followers, na kama una ugumu wa kuwapata hao TikTok followers wa kununua, unaweza ukanicheki nikufanyie mpango, kwa sababu ni simple tu, unaweza ukanunua followers wa TikTok hivyo. Na kuhusu njia ya kupata followers real kama nilivyoelekeza, hivyo vitatu ni vitu nilivyoelekeza kutokana na uchunguzi na research zangu nilizozifanya, na nitaendelea kuelekeza vingine ambavyo nitazidi kuvipata ninavyozidi kuchunguza, na tutakuwa tunapeana hapa hapo kwenye Vinei TV. Kikubwa wewe umesubscribe.